Bwana Yesu asifiwe. Mliokaa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi wakati ni wakati mzuri anapokuja, hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Karibu sana baba. Ninaomba ukae kwa muda ambao atakuwepo hapa. Hebu kaa, usitoke toke nje. Na naomba nje, naomba usiwepo watu wengi huko nje, kwa maana kwamba kama wewe sio mwana mapokezi wala nini, tafadhali ninaomba uingie ndani. Tafadhali naomba uingie ndani tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Mungu akubariki. Nisaidie kumsalimia mtu mmoja kwamba mchungaji anakusalimia. Na ngoja kwanza uwe serious, msalimie kweli kwa tabasamu nzuri. Umsalimie salamu mbili, ya kwangu na ya kwako. Umkaribishe kuwepo nyumbani mwa Mungu. Jamani, haleluya. Kama alivyonitambulisha mchungaji, naitwa mchungaji Emmanuel Mwanjala. Mimi niko pale Iringa Ipogoro. Na kweli nilikuwa safarini, nimerudi ni jana tu tuseme, na nilipigiwa simu nikiwa Dodoma kwamba nije nishiriki baraka za mahali hapa. Nikakubali, japo sio rahisi sana, kwa sababu nilipigiwa na mwangalizi Swenye kwamba nije, baadaye akanipigia mchungaji, maana huenda nikahisi Swenye ndiye alipaswa awepo hapa, lakini sasa naye akataka mimi niwepo hapa, yeye aje baadaye. Hongereni sana washirika wa kanisa hili, hongereni sana mchungaji, hongera sana jamani, haleluya. Hebu njoo mchungaji, tuhubiri pamoja kwa muda mfupi. Hebu mshangilieni mtumishi wa Mungu huyu jamani, haleluya. Atasimama hapa mpaka nitakaposema aondoke, maana nitahubiri naye kwa muda mfupi. Huyu ndiye nabii wa kanisa hili, huyu ndiye mtume wa kanisa hili, huyu ndiye mchungaji wa kanisa hili, huyu ndiye mwinjilisti wa kanisa hili, huyu ndiye mwalimu wa kanisa hili. Huduma zote ndani ya mtu huyu. Jamani, amina. Hebu mtie moyo mtu mmoja, mwambie mchungaji wetu umemwona. Jamani, amina. Tumekuwa tukionana mjini sehemu mbalimbali vikaoni, lakini sikujua mtu huyu ana nguvu kiwango hicho. Jamani, haleluya. Mimi nakwambia ukweli. Kama mhubiri na mchungaji napita sehemu nyingi, lakini hapa naondoka na masomo, naondoka na picha, napiga picha jengo hili na naenda kuonesha watu wangu. Jamani, haleluya. Nimefurahi sana moyo wangu. Na Mungu anipe neema niongee dakika chache, lakini picha yenyewe iongee kwamba hapa kuna watu wanafanya kazi. Kuna msemo wa watu wa Uingereza wanasema, your work testifies to your ability. Kwa Kiswahili wanamaanisha hivi: kazi yako ni dalili ya akili zako. Tafsiri pana zaidi ya ndani, unachokifanya ndicho kinakutafsiri uwezo ulio nao. Watu wazuri wa Mungu, ni watu wazuri wa Mungu, ni watu wazuri wa Mungu. Wakati nakuja Iringa miaka 5 iliyopita, kuna watu wananiambia umbea, Wahehe hawatoi, Wahehe wagumu. Hivi Wahehe wanaweza kajenga kitu kama hiki hapo kama hawatoi? Mimi siamini. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Wangapi wanapenda kumbariki mchungaji wao? Hebu tamka neno kwa nabii wa Bwana huyu. Lolote mbariki kwa dakika moja, useme Mungu mbariki mchungaji wetu. Mungu wa mbingu na nchi uliyemuinua mchungaji Mahondo mahali hapa, baraka nyingi zile zinazompasa kwa kazi anayoifanya zimjie katika siku ya leo.
Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Pigieni Bwana makofi. Asante sana, asante sana. Sasa mchungaji, nikuhamishe pa kukaa. Naomba usimame tu. Mimi mstari wa 20, 21 na 22. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 na mstari wa 20 mpaka. Hilo ni neno kabisa lililoandikwa kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 3. Utaukuta ujumbe huo ndio nimeuchukua. Bwana ndilo jina lake. Bwana ni mtu wa nini? Wa vita. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Hebu sema na hilo. Unaweza ukagundua neno Bwana limeandikwa likimaanisha Mungu mwenye nguvu, Mungu mkuu mno, Mungu muumba wa mbingu na nchi. Hili neno Bwana lililotumika hapa linamwakilisha aitwaye kwa Kiebrania Yawe, ambaye Waebrania ama Wayahudi walikuwa wakiliandika hili jina kwa heshima kubwa, wakiogopa hata kuliandika. Hakuna mtu alikuwa anaandika ovyo ovyo kama tunavyoandika sasa hivi. Unaweza ukaandika herufi ndogo, unaweza ukaandika kubwa, unaweza ukachanganya habari, lakini wao walikuwa wakiliandika. Kila mwandishi aliyechaguliwa kuandika hili jina la Yawe aliyewakilisha Bwana. Hata hapa waliogopa kuandika Yawe kama lilivyo, wakaandika Bwana. Jamani, haleluya! Kila aliyeteuliwa kuandika aliandika akiwa amejitakasa, amefunga. Kalamu anayoandikia na kisha ni safi, imesafishwa, ndipo analiandika ni jina hili Yawe, yani Bwana. Na hapa ametumia kama mtu, amewakilisha mwandishi kama anaongelea habari za mtu fulani, ili audience wanaomsikiliza wamuelewe. Ndio maana ujumbe huu wa Kutoka 15 mstari wa 3 anasema Bwana ni mtu, lakini kiukweli sio mtu, anaongelewa Mungu. Yaani anawakilisha kama ili mwanadamu wewe uelewe, Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Mshike mtu mmoja, muhadithie haya maneno, mwambie Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Jamani, haleluya! Ninapowaza na kumtumikia na kumtegemea huyu aitwaye Yawe, mtu wa vita, nikiingia mahali popote, hata waniambie pana vita, hata waniambie pana shetani mzima mzima, hata waniambie pana wachawi, nikikumbuka tu ninaye ni mtu wa vita, hajawahi kushindwa, basi nakuwa jasiri zaidi ya ujasiri wa simba, kwa sababu ni mtu wa vita. Nimemuona nilikuwa kijana, sasa ni mzee. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Mwanangu wa kwanza yuko form 6, nafurahia hiyo. Na jana nimemtembelea. Kwa hiyo anazaliwa amenikuta baba yake na pambana. Anazaliwa anakuta ni mwinjilisti na hubiri injili. Kwa hata yeye mtoto wangu anaamini kwamba baba yangu ni mtu wa imani. Kwa nini? Nimemuona Bwana ni mtu wa vita. Sema amen. Ni mtu wa vita. Wala stani, ni mtu wa vita, ila inategemea. Unajua ukikutana na mmang'ati au mgogo ameshika fimbo, afu ukakutana na muhehe naye ameshika fimbo, ukawaambia piganeni, muhehe atakimbia tu, ila wote ameshika fimbo, ila matumizi sio mtu kumchezea kwa wanapiga. Muhehe hajazoea, muhehe mpe mkuki ndo asili yake. Vita yake alipigania silaha za aina hiyo. Sasa wale akishika fimbo tu yeye ameshika silaha. Kwa hiyo hata matumizi unapomtumia huyu Bwana kwamba mtu wa vita, inategemea tatizo haliwi kwa Bwana, linakuwa kwa sisi, tunamtumiaje? Tunambebaje huyu mtu wa vita? Haleluya! Maneno tuliyosoma, wateule wa Mungu, tunaishi dunia ya mashindano ya vita, na kwa kuwa tunaishi dunia ya vita, Tunamwakilisha huyu Mungu aliye mbinguni. Sisi ndiye ametupa dunia tuitawale. Na ndio maana mara nyingi shetani kuanzia Eden anamuonea Adam na wanawake na uzao wake wivu, kwa nini watawale wao? Maana yeye ndo alikuwa amebeba hiyo heshima ambayo sisi tunayo leo. Biblia inamwelezea inasema alitembea juu ya mawe ya moto. Mungu alimvisha heshima. Yaani akitembea muziki unapiga ndani ya mwili wake. Huyo aliyekuwa, huyo ambaye sio shetani sasa, huyo aliyekuwa na jina la kabla hajaitwa shetani, inasemekana aliitwa Lucifer. Jamani, amina. Yaani anapotembea muziki unapiga. Mungu anaabudiwa na malaika wanamsujudu kumshukuru kwa kumuumba kiumbe huyu. Alikuwa mtu wa heshima. Yaani sifa zilijaa ndani yake. Lakini wivu wake leo umegeuka kwa sababu baada ya laana Mungu amemfunika mwanadamu. Yeye ndiye amebeba hiyo heshima. Punga mkono kama mnanielewa. Jamani, haleluya. Kwa vita vya shetani, amka, lala, amka, lala, viko kwa mtu huyu ambaye amenyang'anya sifa zake za kwanza. Kila wakati anataka amdhoofishe, amgombanishe na Mungu. Lakini Mungu ashukuriwe kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye atutiaye nguvu. Leo nataka ufahamu wako uelewe kwamba hatuko peke yetu. Yupo Mungu anayetupigania katika mambo yote. Jamani sawa? Jamani sawa? Habari tuliyoisoma Nyakati wa Pili 20:20 ni kipindi cha Waisraeli ambacho walikuwa wamepoa. Kiroho taifa la Israeli lilishuka. Na ni wakati ambao tayari kwa kushuka kiroho Mungu aliligawanya taifa hili mara mbili. Kukawepo na wafalme wawili, ufalme wa kusini na ufalme wa kaskazini. Ufalme wa kusini uliitwa Yuda, ufalme wa kaskazini ulikuwa Samaria, ndiko uliitwa Israeli, ndiko iliko Samaria na ndiko ilikuwa makao makuu ya taifa hilo. Kiroho kilishuka mno. Lakini Mungu bado hakuwaacha watu hawa. Aliwainulia manabii, aliwainulia watumishi wake mara kwa mara wawaonye. Sema haleluya. Sasa haya ninayosoma leo tuliyosoma, wakati Mungu anaongea na watu hawa, mfalme wa kusini aliitwa Yehoshafati, mfalme wa kaskazini aliitwa ni yule mfalme muovu mhalifu aliyeharifu nchi kabisa, aliitwa Ahabu, ambaye alimuoa Yezebeli toka nje ya Israeli, mwabudu miungu aliyekuja na sanamu za Mabaali akayatandaza nchi nzima, na wakaacha kuabudu Mungu aliye hai, wakaabudu juu ya Mabaali milimani na mabondeni, walimwabudu Baali. Manabii waliuawa wote isipokuwa wachache waliojificha. Mungu aliwaficha, akiwemo Eliya. Huyo Yezebeli aliua manabii wote. Na kuna wakati hata Eliya amewindwa auawe. Ndio naona story yake alilishwa mpaka na mwanamke wa Sarepta. Alifichwa sana Eliya. Na kuna wakati Eliya alisimama mbele za Bwana akasema, nimesalia peke yangu na mimi natafutwa ni uawe. Mungu akamwambia Eliya, hauko peke yako, kuna wengine 7,000 nimewaficha. Nisikilizeni wana wa Mungu, Bwana ni mtu wa vita. Bwana ndilo jina lake. Wakati huo Mungu aliendelea kuonya taifa. Lakini ilifika wakati mfalme wa Yuda Yehoshafati akawa anamcha Mungu vizuri. Alibomoa kila mahali zilipojengwa kambi za kuabudia Baali, mungu mfu, mungu mhalifu, mungu wa uuaji, mungu wa zinaa, zilijengwa abudie. Yeye alizibomoa Yuda yote akafagia. Mungu akampa credit kwamba huyu ni mtumishi wangu. Akamuinulia manabii wanamtia moyo kwamba endelea mbele. Hakuna jambo zuri watoto wa Mungu. Sijui niongee lugha gani, ndio maana nimemsimamisha mchungaji hapa. Ukitaka ili kanisa ulitawanye lisiwe kanisa, piga kwanza mchungaji. Hutaliona kanisa, nakwambia, nakuhakikishia. Na Ndicho kilichokuwa kinafanyika hata kwa Israeli katika historia ya Biblia. Anapigwa kwanza kiongozi wa kiroho, wengine wote wanakufa kifo kirahisi tu. Kwa ili uwe kiroho pengine cha kanisa hili panaitwaje hapa? Vyome, lazima utangulie kumpiga mchungaji. Na hii nimelithibitisha hata kanisani kwangu. Jamani, amina. Wakati napambana, wengine mnajua ilikuwa nisiwepo hata duniani. Wakati nimekaa hospitali siku karibu 7-8, niko napumulia mashine. Lakini wakati namuuliza Mungu, kwa nini na ni nini na ni shetani yuko eneo gani ninayepambana naye? Nikagundua roho iliyokamata kanisa lile sio ya kawaida. Mungu akanisaidia, akaniletea wachawi wawili ambao sasa wastaafu, ni watumishi wa Mungu, ambao wamepewa kazi ya kuloga kanisa lote la Iringa, lakini la kiroho, sio makanisa yaliyopo hapo, hata kama ni assemblies hawaingii hapo. Wakanipa siri zote na wakaniambia, mchungaji, na hao watu wamelelewa na kukulia TAG humu, ni watoto wa watumishi, wala sifikiri wa mbali, wamefundishwa uchawi wakiwa darasa la 4. Watoto wadogo tu watoka shule wakakutana na mtu akawafundisha. Ni story ndefu, niache hayo. Lakini walipewa kazi ya kuliloga kanisa. Lakini wanapologa kanisa wamloge nani? Mchungaji kwanza. Wanaloga mchungaji, kila siku ni kugombana na wazee wa kanisa. Kila siku ni kugombana na washirika. Wamesharoga. Yaani madhabahu ndio walikuwa wanaichafua. Nikaambia haya maneno mlionieleza kwa siri, na wapa maiki wiki nzima mueleze hapa. Wachungaji wengine wakanipigia simu, sasa hapo unachonganisha kanisa, unafanyaje? Nikamwambia najua ninachokifanya. Nimewatoa kule ulimwengu wa giza na wapambanisha na shetani wasirudi tena kwenye uchawi. Wakirudi watauawa. Na niliwaambia mkirudi watawaua. Na kweli wamefuatiliwa sana. Sana, sio kidogo. Na mimi kama baba ndo nikaanza kuwa mlinzi wao sasa. Leo ni wake za watu iwe nimekuwa lakini wameolewa. Wana mchungaji. Kwa hiyo hawa wanasema mchungaji, kisa cha kwanza tulichoanza na wewe kilikuwa hiki, kilikuwa kile. Lakini ambacho tulisema tunakumaliza ni kile kisa ambacho ulianguka na bajaji. Anasema nilienda kwa Malkia akanipa uwezo.
Ni mkuu wa wachawi. Akaenda Mwanza akapandishwa cheo kwanza huyu yule dada. Akaenda, mchungaji utulie tu, waachie wenyewe. Mimi nataka nikuangaliage wewe ninapohubiri. Wewe unao watu, waache wenyewe wahangaike. Akaenda Mwanza akapewa watu sita makonkodi, wachawi waliokamilika katika uuaji. Yeye akawa wa saba. Anasema tulifunga vitambaa vyeusi usoni. Umepanda wiki ile.
Ile wiki nilikuwa na kongamano la siku 7. Siku ya 7 nimemaliza, naenda Ipogoro nikachukua bajaji. Ile bajaji wananiangalia yote ninayofanya. Wakaniangusha katikati pale Ipogoro, naingia Ipogoro, njia inapitiliza kwenda Dar es Salaam, niliangushwa na bajaji pale kwa namna ambayo siwezi kueleza. Na magari yanakuja. Na watoto wangu wote isipokuwa mama na mtoto mdogo alikuwa nyumbani. Iliangushwa ile bajaji, mimi kanitupa nje, niliburuzika hapa mpaka kule moto mlichubuka. Mtoto wangu aliumia yule mkubwa magoti. Na ile bajaji ikawafunika watoto wangu katikati ya barabara. Mimi niko nje na watafuta, nimechanganyikiwa, suruali imechanika moto. Sasa sielewi watoto wamekufa au wako wapi. Nikainyanyua ile bajaji. Nilikuwa na nguvu za ajabu. Bajaji kuinyanyua sasa hivi niambie nibebe. Natafuta watoto wangu. Nakuta wanatoka kwenye bajaji mle ndani walifunikwa. Nilishangaa. Mwingine miguu haitembei, nilijua imekatika yote. Lakini wakati inaanguka ile bajaji, mwanangu mkubwa alisema Yesu. Sasa ananielezea yule dada, anasema lile neno Yesu, anasema tulipigwa na bomu kubwa, tulitawanyika, hata hatukuonana tena. Hatukuonana mpaka tulipoenda kukaa kikao huko. Tumfanyeje huyu Mwanjala? Nimeenda hospitali nakagua kila mahali, Hata yule ambaye atembea anaonekana amevunjwa miguu ni mzima, wala hakuna dawa tulizotumia, vidonda vikakauka hapo hapo. Nisikilizeni, wanasema ndipo tuliazimia tukuue na familia, lakini tulishindwa, ila hatukata tamaa, tuliendelea kukufuatilia. Hata sasa nafuatiliwa. Shida ni nini? Nasema wewe umekuja hapo unajifanya wewe unatuondoa sisi hapa tumewekeza miaka mingi. Yaani wachawi wanawekeza kanisani. Siri zingine ni siri, lakini moja wapo ya siri, kila mchungaji aliyechunga anapochunga, hata akitoa wazo tu kwamba sasa tuanzishe ujenzi, wanampangia mauti, afe. Afe ama ahame. Hayo yamenipata, niachane na hayo. Lakini ninachokisema, mchungaji, mwalimu, nabii, kiongozi wa kanisa, popote alipo, uwezo wake unambomoa shetani, na shetani anamwandama yeye kwanza kabla ya wengine. Akimaliza yeye, wenye maono hayapo, kazi haipo, kila kitu kinaenda west. Mungu alimuinua Yehoshafati kwa wakati huu. Biblia inasema Yehoshafati aliamua kumtafuta Bwana. Sema amen. Mungu alimpa credit ya juu sana kile kitendo cha kubomoa mahekalu ya Baali, akampandisha cheo. Lakini kosa moja alilofanya Yehoshafati, akapatana na Ahabu, akaenda naye mpaka vitani. Ahabu akauawa, yeye akarudi. Kilichomlinda si uawe, maana wale walikuwa wanamwandama na Yehoshafati wamuue, Mungu akamlinda, hakuuawa, akarudi, ila mwenzake akafa. Biblia inasema Mungu akamuinua nabii, sura ya 19, akaenda akamwambia Yehoshafati, umefanya kosa. Wewe unaambatana na adui wa Mungu na adui wa Bwana ndiye unakuwa rafiki yako. Utakuwaje rafiki na Bwana? Asema ila ndani yako umeonekana wema kwa kuwa umebomoa mahekalu ya Baali. Nabii hajamaliza kusema, kundi la watu limekuja wampendao mfalme. Wanasema, ebu panda mlimani ujiongeze. Angalia wa Moabu, wa Amoni na mataifa shirikishi wamekuja wakuangamize wewe na watu wako. Yehoshafati sasa akaenda akaangalia umati wa jeshi la Wamoabu na Waamoni linakuja kumwangamiza. Kataifa wakati huo kalishakabaki watu wachache, wameuawa wengi vitani. Kwa wangeuawa kwa sekunde. Yehoshafati akamnyenyekea Mungu wa mbinguni. Na nabii akamwambia, lakini umeonekana wema ndani yako, Mungu aweza kukusaidia. Yehoshafati akaingia kwenye maombi, akamsihi Mungu wa mbinguni, akasema sisi ni wachache, hatuna nguvu za kupambana na jeshi kubwa namna hii. Uko wapi Mungu wa baba zetu? Tuliyesikia habari zako ya kwamba unaokoa na unatenda. Jamani, haleluya! Wenye uhai, haleluya! Watu wa mfalme, haleluya! Lisikilizeni neno la Bwana leo liwe msaada kwa ufupi namna hii, lakini likusaidie, likufungue moyo. Biblia inasema Mungu akasikia maombi yake, akamtuma nabii wake tena, akamwambia mtie moyo Yehoshafati asiogope. Nabii akasimama akasema, nisikilizeni Yuda wote, msiogope, muaminini Mungu aliye juu. Sasa msiogope. Akasema nisikilize na wewe mfalme, usitie woga wowote. Jambo mtakalolifanya, inueni macho yenu mbinguni, muangalie aliye juu. Yehoshafati alikuwa mwimbaji, ana asili na chembe chembe za Daudi. Akamuinua mwimbaji mwana praise mmoja. Nani hapa mwana praise? Kwanza mnaondoka saa ngapi nyinyi watoto? Siku moja nikavaa sura ya simba, sio siku nyingi. Nikasema navaa sura ya simba wa kabila la Yuda. Majenti na waona popote mlipo. Alichomoka dada mmoja wa Kiislamu. Kumbe amekuja ametumwa kwa kazi maalum. Ndani ya kanisa mchungaji wanatumwa. Hilo na kuibia leo. Usiache kuliombea kanisa kwa kuwapiga kila siku maajenti. Alichomoka Kwa mliofika pale kanisani kwangu, alikamatiwa kwenye maduka kule, wanaita dukani kwa Rutego. Walikimbiza vijana, walibeba juu juu. Haikuwa rahisi. Nilivyomalizana na yule, wiki inayofuata wakatumwa majenti wengine, wakasema hatukubali, wenye kiwango kikubwa, na wenyewe Waislamu wawili. Mimi naendelea na maombi, napiga na vaa sura simba, alafu nimeuzunguka ule ukuta wangu wa kanisa, nimeuzunguka kila mahali kwa imani sana, napanda mabomu, napanda mabomu ya kila namna mpaka ya nyuklia. Napanda. Kuna wakati mimi naonekana kama kichaa nikianza kufanya vituko. Inaonekana vituko, lakini kwenye ulimwengu wa roho vimenisaidia. Nikasema napanda mabomu, kila agent, kila mchawi anataka kuloga alipuke yeye. Nimezika watu kadhaa. Pale kwangu kuna kisima. Kisima wanachota watu maji wa kila wa eneo kijiji chote kile. Wanakuja pale. Sasa hivi asilimia kubwa zaidi ya 90 wameacha kuja. Mmoja ndiye ametoa siri akisema ukiingia hili kanisa siku hizi unaanza kutetemeka. Sasa kwa nini utetemeke? Mabomu nimepanda. Jamani, sasa walitumwa wale wawili. Kila nilikuwa naombea watu, nilikuwa na siku 21 za maombi, lakini za kuwabariki watu. Nilisoma hili neno tulilosoma leo, waaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Nililisoma siku 21 na wabariki watu. Na sasa tafuta shuhuda. Wengine wamefungua kampuni, nilikuwa na wabariki kiroho na hata kimaslahi, wapandishe uchumi. Wamebarikiwa mno. Watu wameanza shughuli, wanafuga, anaelima abarikiwe pia kwenye mazao apate. Mmoja alisema toka nianze kilimo nina miaka mingi sasa sijai kupata namna hii. Mwaka jana mvua, nimevuna mwaka jana mvua zilikuwa shida, lakini amevuna kuliko wakati wowote. Na ile najenga pale Mseke, mbao zote za nyumba yangu ameleta yeye, na rinta nondo zote ameniwekea. Nisikilize, alisema hii ni shukrani yangu kwa Mungu. Ukiacha aliyofanya kanisa, yani Mungu amempa hela nyingi kupitia kilimo. Yani nilikuwa nawabariki kwa neno hili. Shetani alipogundua, akagundua niko kubariki watu, wakatuma majenti wawili wachawi kweli kweli. Mimi naomba, naendelea kubariki watu. Yaani nikiwa kwenye vita ya maombi, hata leo nakuombea. Yaani kuna wakati wachungaji ukiona mpaka navua koti, ni vita ya kiroho kweli, imepamba moto. Usifikiri tunafanyaga vituko. Nikavua mpaka koti. Lakini kiwa nimesimama hivi straight, naona dada mmoja mwili mkubwa mkubwa, lakini amemaliza tu form 4. Alikuwa na mwaka mmoja tu 4. Lakini ametumwa, ameingia aloge kanisa. Nikaambia watu wote sogeeni mbele, sogea, mwanzie katikati kuja mbele. Huko nyuma asibaki mtu, akabaki peke yake. Nilikuwa naona, ninamchunguza ni nani yule. Roho wa Mungu ananiambia yule sio mtu wa kawaida. Hakusogea, anaendelea na vituko anavyofanya. Yaani mapambano. Nikasema Shemas, niletee huyo mtu wa Mungu huyo. Wala sikumwainisha kwamba ni mchawi, niletee huyo mtu wa Mungu, anahitaji maombi. Ya. Hakukimbia kutoka nje, alikimbia kuja madhabahuni kupambana uso kwa uso. Walimkamata wote walio kama anasukuma vikaratasi. Yaani kila anayemsogelea anasukuma. Alikuja alirudi kamata. Na mimi nilipiga sarakasi za kijeshi ndio huko. Ilikuwa mapambano madhabahuni mbele kama pale. Watu wanaomshika amewasukuma. Nilivyoona ananizidi nguvu, ananikaba na tai, nikampiga mtama. Ndio vita, fanyeje ufe sasa? Kampiga teke akaanguka chini. Ndio nikaita vijana, kamateni vizuri. Ndio akamdhibiti, lakini nilimpiga mtama kwa jina la Yesu akaanguka. Sikilize, hujakutana pengine na mchawi, wana nguvu za ajabu. Na hilo ni jeshi litumwa. Wamemkamata hivi karibu vijana karibu 10 wenye nguvu. Wamemkwida hasa. Nikaambia mwachilie mikono kwanza. Akaniambia wewe siku zako zinahesabika. Ile sauti inatisha. Yaani kama mwepesi unaweza kuomba msamaha. Akaambia siku zako zinahesabika.
Sasa nilikuwa nao 20. Umewafukuza wako nje kule. Tunakusubiri nje. Ese mkwara wa pepo usiombe. Yaani nilipigwa mkwara mzito. Nikamwambia na sio ulikuwa nao 20 wako nje na mwingine unaye hapa. Yaani unajua ukiwa kwenye roho, roho ananiambia akaanguka binti mmoja na pia ameniona kalete. Tukawashughulikia. Nilijua nia yao wametumwa kuokoka. Mama mzazi anashirikiana nao, ndiye aliyewaambia pambaneni na mchungaji. Walikimbia mpaka sasa. Lakini walikuwa wanakuja kwa kazi maalum ya kudhoofisha. Sio tu kupambana na mchungaji, wanasema kazi yetu sisi ni kudhoofisha kanisa lisiendelee, lisikue, maendeleo yoyote tunayavuruga. Kwa mimi ninapoambia, ninapoiona hii kazi, nasema Mungu wenu yuko pamoja na nyinyi. Kazi ukiiona hivi sio rahisi kwa mtu mwenye ufahamu kama wa kwangu, nasema Mungu alikuwa na nyie. Njiani yawezekana wengine mmewapoteza, wamedondoka, wamepigwa, lakini hatimaye ushindi unaonekana. Na hamuishi hapa, na watia moyo, endeleeni mbele na baraka za Baba mbinguni ziwe na nyie. Yehoshafati ilibidi alipotiwa moyo na nabii akamwita mwana wa Asafu mmoja. Unaposema wana wa Asafu, ni timu iliyoanzishwa na Mfalme Daudi ya praise and worship, ya kusifu na kuabudu. Daudi alikuwa ni mtu wa sifa, Daudi alikuwa ni mtu wa praise, Daudi alikuwa mcha Mungu, alikuwa mtu wa ibada. Hiyo timu aliyoianzisha ndio ipo makanisani mpaka leo.